Kuna mambo ambayo nitataka niyaseme kwa ajili ya mwezi wa 12 kama unabii. Kwanza Mungu aliniambia watu wengi wanaenda kufungwa. Ni kweli kila mwaka wamekuwa wakifungwa, lakini safari hii wanaenda kufungwa. Kuna kitu ulimwengu wa leo shetani amewaagiza wachawi Kilimanjaro, na amewaagiza wachawi Mbeya Ileje, na amewaagiza wachawi Bagamoyo, na amewaagiza wachawi huko Simiyu Bariadi, na amewaagiza wachawi pande huko za huko kunaitwa Karagwe. Kuna uchawi unafanyika mkubwa maeneo baadhi, na sehemu ya nini ile inaitwa Manyoni, ya Manyoni kati ya Singida na Dodoma hapo. Kuna vitu vinafanyika vizito ambavyo watu wanatakiwa waombe hizo madhabahu, na kuna mambo ambayo yanafanyika ya kuishika nchi kwa ajili ya kuingiza kwenye usingizi. Niliona baada ya matambiko kufanyika maeneo hayo, watu walilazwa usingizi na mbwa wakaanza kutokea. Hawa mbwa walikuwa na lengo la kuwarudisha watu maisha na mateso ya kwanza. Kimsingi Mungu anataka baada ya uchaguzi tuwe tumevuka, lakini hali inaenda kuwa tofauti kwa sababu kimbilio la watu litabatilishwa, sehemu ambayo watu watatamani kukimbilia. Ingawa wakati huo wengine watapata nyadhifa wa vijana wadogo kwenye unaibu waziri, kwenye waziri ambao kimsingi wataisaidia nchi, ila nao watakuja kuharibiwa baadaye kwa sababu ya mfumo waliokuta. Kwa kuna mazingira ya kubanwa sana ya watu kutenda haki. Tunatakiwa tuombe Mungu afufue haki katika nchi. Mwezi huu wa 12 ni mwezi wa ufufuo, kwa tunaomba roho ya ufufuo ifufuke. Mungu ashikamate mifumo yote inayoendesha nchi. Ninaona machozi ya watu watakaokuwa wanaonewa na hata wakipiga kelele hakuna atakayewasaidia. Kwenye mambo ya siasa watalia, lakini hakuna atakayewasaidia. Kusikilizwa hakutakuwepo. Kusikilizwa hakutakuwepo. Hao watu wanahitaji wamlilie Mungu na kutoa sadaka sana kwa Mungu kwa sababu ya mambo yatakayokuwa yanaendelea. Kuna hali ya kuonewa, naona machozi na watu watakuwa wakionewa na hakuna wa kuwasaidia. Tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya mambo niliyoyaona baadhi ya maeneo ambayo shetani anatafuta kufanya vitu. Eneo la Kilimanjaro kuelekea Arusha, eneo la Bunda kuelekea Musoma, eneo la Mbeya kuelekea Songwe. Kuna vitu ambavyo inapangwa ambavyo sio vizuri kwa namna ya maafa. Na eneo la mwisho ambalo wanajitahidi wafanye hicho kitu kama kile kilichotokea Dodoma, ile njia ya Iringa ya Dodoma. Kuna kitu kinategwa kwa ajili ya maafa kwa sababu ya vitu ambavyo wameagizwa katika ufalme wa giza. Basi kuna watu wanakuja ambao wanakuja kuwatawanya watakatifu kwa sababu kuna vita kali inaendelea ya viumbe ambao wamechoka, wanaingia sehemu na wanaonekana ni watu wanaoshiriki ibada na kuwa karibu sana watumishi wa Mungu. Lengo ni kuwaua na kuua uhamisho. Kutakuwa na mpishano wa watumishi wakubwa ambao wanaitwa wakubwa kwenye nchi. Sijui ni wadogo au ni wakubwa, lakini wanajulikana, wana majina makubwa, ambao kimsingi shetani anataka kuleta vurugu ya kuwafanya watu waendelee kugawanyika, wasimwangalie Yesu bali waangalie hao watu. Tuombe watumishi wa Mungu wasioneane wivu, wasiwe watu wa kushindana wao kwa wao, wasimame kwenye mapenzi ya Mungu, wajaribu kutanguliza Yesu kuliko heshima zao, ili kuweza kuswallow ego zao. Wakati ninatembea niliona roho ya mbwa ikiwauma watu. Kuna mbwa mkubwa nilimwona. Huyu mbwa ni roho ya uchafu. Uchafu unaenda kumwagwa kuanzia kesho tarehe 12. Unaenda kumwagwa uchafu usio kawaida. Sio tu kwamba tunaelekea msimu wa sikukuu, lakini kuna vitu shetani anataka wapandie watu ambavyo alishindwa kuwapandia kabla hawajavuka mwaka. Kuna siege, evil siege. Kuna mbegu mbaya anaenda kuipanda ndani ya watu. Oriba konfishinda boriba rabo shata makuru vedesha ripa kafazoshi riba kapanoshi riba kapanoshi losambana ikarapash oromashunda bene. Tuna series ya mambo mengi. Huyu mtu anahitajika kwenye taifa, ingawa anawindwa kama vile ambavyo watu wanakuwinda, ukigeuka nyuma wanajificha. Nilimwona Gwajima anatembea, Gwajima anatembea, akigeuka nyuma watu wanajificha, wamevaa maski nyeusi na wamevaa ni kama hawa ni kama maassassin, watu wanaua, kwa professional killers. Tumwambie kwa sababu kuna watu wanamuinda, wameagizwa kwamba at least akiondoka kuna mambo yatakaa vizuri. Lakini kuna watumishi wa Mungu ambao wanatafutiwa makesi na wanaita nini, kashfa, kashfa, kashfa. Tuwaombee kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavifanya vinawagusa wengi. Kuna vitu ambavyo wanavifanya vinawagusa wengi. Watatafutiwa kashfa kwa sababu ndugu zao watakufa na kuendelea kufa. Itafika hatua watasema wanawatoa kafara watu ambao wako karibu nao. Hawa sitawataja, lakini tuombe. Ukikuta una mtu maarufu, muombee ndugu wanaomzunguka. Muombee ndugu wa watu wanaomzunguka. Tunaelekea msimu wa kukaa ndani ya Yesu. Ninaona malaika wengi wameshuka kwa ajili ya maandalizi makubwa ya Roho Mtakatifu. Maandalizi ya Roho Mtakatifu kuivamia nchi hii. Tunaenda kuwa na wimbi la mikutano yenye nguvu na vijana wengi ambao watakuwa tayari ndio watatumiwa. Yaani huu ni upako kwa ajili ya watu ambao ni wadogo. Hao watu watakuwa na mwamko wa upako wa zamani, upako wa roho za zamani, ancient anointing, upako wa watu wa zamani. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kukamilisha hii church age, wakati wa kanisa kutawala. Bado yuko busy Mungu kuandaa watu ambao watakuwa na wivu na moto, ambao hawatakuwa na compromise, watu watakao kuwa wamejitoa asilimia moja. Kwa hiyo jiandae wewe unayeandaliwa, ukiona Mungu anakupitisha kwenye mambo fulani. Wakati unaongea, wengine wako kwenye wakati mgumu sana. Wanajiuliza kwa nini Mungu anapitia haya. Wanajiuliza kwa nini nimekuwa kwenye stagnancy. Wanajiuliza kwa nini nimekuwa kwenye vita pande zote, hata watu waliokuwa wengine wako juu yako kiroho wanakupinga. Kwa nini? Nini kinatokea? Ni kwamba shetani amejua unakokwenda. Shetani amefahamu nguvu ambayo Mungu ameituma imekutangulia kwenye kesho yako. Jipe moyo kwa sababu Mungu anaandaa jeshi. Anaandaa jeshi na wewe ni pamoja ya watu ambao Mungu atawatumia. Wherever unaponisikia, in the mighty name of Jesus, pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Rapo shika rapa pa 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 pa.
Manchokorobosha. Kuna watu kwenye East Africa ni wakubwa, shetani anataka kuwaondoa kabla mwaka haujakuisha. Kuna watu East Africa ni wakubwa, shetani anataka kuwaondoa kabla mwaka haujakuisha. Ombea watawala waliopo Kenya, ombea watawala waliopo Tanzania, ombea watawala waliopo Kenya, ombea watawala waliopo Tanzania. Asante Roho Mtakatifu. Tufuatilie kwa ajili ya wakati huu. Roho ya maombi ipo juu yetu, na tarehe 27 tutakuwa na maombi ya kuombea taifa. Tunatamani ujue tunatakiwa kutakia amani nchi hii. Katika amani yake sisi wenyewe tutapata amani. Tunatakiwa kutakia mafanikio nchi hii. Katika mafanikio yake na sisi wenyewe tutafanikiwa. Huu tunakukaribisha kwenye nani kubwa sana ambayo itafanyika Disemba hii kuanzia tarehe 27. You are blessed. Mwanza, Igoma. Amen.